German, hit them up with this one.
Rapper Cassper Nyovest kutokea South Africa ameweza kuzua gumzo ama mjadala via Twitter, na hii ni kutokana na moja kati ya tweet ambayo aliweka na kusema kwamba ukiachana mimi kama rapper kushika namba moja upande wa utumbuizaji, siwezi nikaacha kundi la P Square, ambapo alisema hivi: upande wa kutumbuiza kundi la P Square ndio watu ambao ni bora zaidi katika muda huu, yani era ya muziki. Sasa kutokana na hiki ambacho amekitweet, yani kujiweka in front upande wa rappers na pia kuwajumuisha pia kundi la P Square, kila mmoja upande wa comment akana la kwake la kusema, ambapo kuna mtu akaja kusema kwamba hakuna mtu yoyote kwa hapa Afrika linapokuja swala la kutumbuiza ukamwacha msanii Burna Boy, kwani yeye ndio mtu ambaye ni mnoma sana. Na haikuishia hapo, kuna baadhi ya watu pia kila mmoja kana utoa mtazamo wake. Kuna huyo mrembo anaitwa Annie akaja kusema kwamba kwa nini unakuwa kama una mashaka Cassper? Nimekwisha kutazama matamasha mbalimbali ambayo yamekuwa yakifanywa na wasanii wa Nigeria, hawezi kuperform linapokuja swala la kuperform live, na naweza kusema Cassper, yani wewe Cassper pamoja na Makhadzi ndio wasanii ambao mnaweza kuperform live kwa hapa Afrika. Kuna wengine pia kawa wanamponda kutokana kwamba unajua matamasha makubwa ambayo Cassper Nyovest amekuwa akiyafanya ni yale ambayo aliyafanya kwenye taifa lao, yani kwa South Africa pekee, kujaza arenas and ni vitu ambavyo vimeweza kumfanya kuwa na mafanikio makubwa sana kwenye game. Lakini ndiye huyu msanii ambaye tumekuwa tukiona ushiriki wake kwenye matamasha makubwa nje ya Afrika. So kuna baadhi ya mashabiki wakawa na challenge, na kwa mfano kuna yule anaitwa Karifa Bana akasema kwamba shows ngapi kubwa ambazo umekwisha kuziperform kwenye maisha yako na audience wapi ambao umekwisha kukutana nao. I love Chego akasema kwamba bwana utani kwa hapa Afrika, Burna Boy unamwacha wapi? Yeye ndiye mtumbuizaji bora kwa hapa Afrika kwa sasa. Juice Lauren akasema kwamba wewe ni mtumbuizaji bora sana kwa South Africa upande wa rappers, hakuna mtu yoyote ambaye anakufikia. Huyu jamaa anaitwa I Love Life akaja kushusha comment na kusema kwamba sidhani hivyo Cassper Nyovest. P Square walikuwa ni wakubwa, lakini kwa sasa Burna Boy ndiye mtu ambaye anafanya makubwa sana. Labda tuseme baada ya Burna Boy ndiyo kundi la P Square wanafuatia. DJ Ngwazi akaja kusema kwamba Burna Boy ni muuaji, alizaliwa kwa ajili tu ya kutumbuiza live. Nimewashuhudia kundi la P Square mwaka uliopita huko Sierra Leone, hawamfikia hata kidogo msanii Burna Boy. Burna Boy ni mtu ambaye ni bora sana kwenye swala la utumbuizaji. Sasa kutokana asilimia kubwa mashabiki kumtaja Burna Boy kama ndiye msanii ambaye kwa sasa anashika namba 1 Afrika kwa kutumbuiza live ama uwezo wa kulimudu jukwaa, ikambidi Cassper Nyovest kushusha tweet ya pili kama sehemu ya kujitetea na kusema kwamba hivi mnafahamu ya kuwa mimi ni shabiki mkubwa sana wa msanii Burna Boy, msijaribu kutugombanisha. So hizi ni tweets za msanii Cassper Nyovest, rapper huyu kutokea South Africa, ambazo zimekuwa zikisambaa kwa sasa kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari, hasa kwa nchini Nigeria, kutokana kujikompea yeye pamoja na kundi la P Square kwa kusema kwamba wao ndio wababe sana upande wa kuperform, lakini pia kuwapa heshima kubwa sana kundi la P Square and mashabiki kumwatag na kusema kwamba Burna Boy kwa sasa huko ndiko ambako anakaa. Kwa experience kwa miaka hii ya hivi karibuni ambayo umekuwa ukiwafuatilia wasanii wakubwa kwa hapa Afrika kwa kushuhudia kwenye matamasha ambayo wamekuwa kihusu, ni msanii gani ambaye umeona kwamba ni heavy linapokuja swala la kufanya performance na live band? Shusha comment yako kibepari na kila kitu kiwe safi. Tadhani Sofia Mwanza is me and mine. Gen Man.